Yaani msichana hana aibu huyu. Huyu si rafiki yangu kabisa, mnafiki mkubwa. Yaani anataka kuniua alafu hapa leo anakuja nikamsaidie shida zake. Atakufa na shida zake, nikamsaidie. Natokana wapi na yeye? Tena ashindwe na alegee. Hana haya hata kidogo. Yaani amekosa mahali pa kwenda anamkimbilia Adela sasa. Eh? Nakwambia nitamwangusha kwa karata zile zile anazotumia. Lakini mimi karata moja tu nitaichomoa na kuiblock katika njia yake. Alafu niangalie atafanya nini. Yaani Kendi bwana hana hata haya huyu. Ni mbinafsi sijawahi kuona. Apate yeye tu. Lakini mimi nikipata hata kidogo ni lazima ajitokeze, ajidai kwamba namgeuka. Nimgeuke wapi? Amekula vya kwangu vingapi? Leo mimi nije nimgeuke katika jambo dogo kama lile? Yaani hata hana uso wa haya huyu. Nimempatia vingapi huyu?
Vipi kijana wangu, kazi zinaenda lakini Uko ofisini. Unajua sasa hivi mimi nimeshawaachia nyinyi ndio muweze kufanya kila kitu. Joseph, sasa hivi nimechoka, naona kabisa nguvu yangu sio sawa na ile ya zamani. Ndio maana nimewaachia wanangu waweze kupambana. Ile kampuni mwibebe juu ya mabega yenu, na hata siku moja msikubali kudondoshwa. Mpate nguvu na hari ambayo nilikuwa nayo mimi. Unajua zamani nilivyokuwa kijana, nilikuwa nafanya vitu vingi sana, vingi ambavyo katika umri wangu uliruhusu, lakini sasa hivi siwezi kufanya kwa sababu umri wangu hauruhusu kuyafanya hayo. Lakini wewe Marco na dadako mnaweza kuyafanya hayo na makubwa zaidi ya hayo. Najua mnapambana, ongezeni bidii wanangu. Ni kweli mzee wangu, sasa hivi unatakiwa ukae nyumbani tu, ule sisi watoto wako tutafute tukuletee. Dad, umepigana na kupambana kwa ajili yetu, na sisi tunakuahidi kwa sasa tutapambana na kupigana kwa ajili yako. Wewe ni baba yetu, eh? Sisi ni vijana wako na dad. Lakini hicho sicho kilichonileta hapa. Kitu cha kwanza kilichonileta ni kwamba Gonzale Enterprise ilivamiwa, na baada ya kuvamia waliharibu haribu ofisi yao, na the person ambayo alivamia anaonekana alikuwa hataki pesa, alikuwa anataka tu kuwaharibia. Sisi tumewapa nafasi katika ile ofisi yetu. Nakumbuka baba ulisema kumsaidia rafiki yako ni jambo jema sana na unazidi kubarikiwa. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwasaidia Gonzale Enterprise ili kazi zao zisisimame. Wale sio maadui wetu, bali ni watu ambao wanafanya kazi moja na sisi. Unaweza ukawa na rafiki asiye kusapoti, asiyetaka kujua unaendeleaje, asiyetaka kuona ukiwepo, lakini kwetu sisi tunataka tumuone akiwepo, kwa sababu wateja wakija kwa Gonzale, hata sisi biashara inaendelea kupanuka na kuja kwetu. Hicho ndicho ambacho ulichotufundisha baba yetu. Ni sawasawa na mtu mwenye duka la nguo hapa na mwingine akawepo pembeni yake. Ina maana mtu akikosa huduma hapa ataenda la pembeni yake. Hivyo ndivyo ulivyotulea baba, na ndio maana we decide and then give them the office inside our office, kwa sababu hatukuona the problem ya kuwapa hiyo ofisi. I hope dad hilo halitokutatiza kabisa katika akili yako, na pia tunaomba utusamee. Mimi na my sister tumeamua hilo bila kukushirikisha mzee wangu. Wewe pamoja na dadako umefanya a very great job, kwa sababu hatupaswi kuwaangamiza kipindi hichi wakiwa na shida, bali tunapaswa kuwasaidia, na ndivyo ambavyo kampuni zetu zitaendelea kukua. Nyinyi ni watu ambao mnatumia akili, nimefurahi kusikia hilo. Lakini mwanangu, unapenda sana kuizungumzia Gonzale Enterprise. Wewe pamoja na dada yako, kuna kitu chochote ambacho ni cha zaidi ya huo urafiki ama Samahani mwanangu kama nitakuwa naingilia maisha yako binafsi, lakini Marco, wewe ni mtu mzima na dada yako pia ni mtu mzima, si ndio? Najua nyinyi mnaweza kuwa na wenza. Hebu niambie, kuna kitu chochote kiko pale Gonzale Enterprise? Kwa sababu mwanangu, umekuwa kipaumbele sana kwa Gonzale Enterprise. Ha, Marco? Baba, wewe ni baba yangu, siwezi kukuficha chochote kile. Yes dad, Gonzale Enterprise kuna jambo. The Managing director wa ile kampuni ni mpenzi wangu, na nilikuwa nasubiri uweze kupona niweze kukwambia hilo dad. Nataka nimuoe. Ni msichana ambaye ana akili, na siku zote umekuwa ukiniambia Marco, ukipata mwanamke ambaye ana akili oa, na huyu mwanamke ana akili, sio kwa sababu tu ana manage the company, lakini ana akili na utu wa kuishi na watu, na pia ni rafiki yake dada, rafiki yake Sara for a long time. Nilimjua kutokana na dada Sara, na wamekuwa ni zaidi ya rafiki na ndugu. Kwa hiyo baba, mwanamke ninayemzungumzia nina uhakika naye asilimia. Yes son, yes. Sasa nimekuza Mr. Joseph, naweza nikatembea kifua mbele, nimekuza simba linaunguruma. Kijana wangu, hilo ni jambo jema sana, jambo jema. Ni kweli huyo msichana nimekuwa namsikia sifa zake kwa watu mbalimbali. Ni mwanamke ambaye anajituma, yes sana, na ni mwanamke ambaye anaelewa vitu vingi sana. Unajua, wacha nikuambie, ukikutana na mke wako ambaye anaelewa vitu vingi, ni rahisi wewe na yeye katika maisha kuweza kusonga mbele, kwa sababu ataleta idea zake na wewe utaleta za kwako, na ndivyo ambavyo familia yenu itakavyokuwa zaidi na zaidi. Nikupe mfano, nimewaweka pale katika kampuni, wewe na dada yako, lakini kazi mnayoifanya hata mimi sikuwahi kuifanya kipindi cha nyuma, ha?
Hata kulikuwa kuna haja gani ya kutuma email? Si tulijua tu ni marafiki zake, tulijua watapewa eh? Ndio tunajua kuna watu wapya wamekuja, si marafiki zake. Eti ametuma email, ametuma email kuweza kututaarifu. Kwani hata tungekataa angekubali? Angekubali au anasema tu? Jamani, hawa mabosi kigeugeu tu. Wewe ni marafiki zako umeamua kuwaleta, sasa unatuandikia tena email ya kazi gani? Hebu atuache kidogo, tupumzike kidogo. Ha? Jamani, huyu Sara ni mnafiki, ni mnafiki, alafu akishirikiana na kile ki HR. Sijawahi kuona unafiki wao. Eti ha? Anatutaarifu kama kina nani? Sisi tumekubali tu, wacha waje marafiki zako watuvuruge, watuvuruge, wachukue na taaluma zetu, alafu tuone utabaki na nini kama kampuni lako halijaanguka. Asanteni ndugu waandishi wa habari kwa kuacha shughuli zenu na kuja hapa kuweza kunisikiliza. Lakini pia ni washukuru wale wote ambao wamekuwepo na sisi katika kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia. Niwatoe hofu, sio kipindi kigumu, bali ni kipindi cha mpito. Unapopata matatizo yoyote, hayo tunayaita ni matatizo ya mpito, kwa sababu leo tunaishi, kesho itakuwa ni siku nyingine tena. Ni kweli kama mlivyosikia na kama vyombo vingi ambavyo vimeandika, Gomzale Enterprise ilivamiwa, na mnaoniona mimi hapa mbele yenu naitwa Chantel Gomzale, ni Managing Director wa Gomzale Enterprise. Niwape rai ni kwamba ofisi zetu za Gomzale Enterprise kuvamiwa haimaanishi kwamba eti tumesitisha huduma. Tunajua kuna watu ambao hawapendi maendeleo ya Gomzale Enterprise, na ndio maana waliweza kuvamia na kuharibu baadhi ya mali katika ofisi zetu. Wakati tunaendelea kurenovate ofisi yetu, tuna ofisi nyingine ambayo tutakuwa tunaifanyia kazi. Kwa hiyo, kwa wale washiriki wetu pamoja na wateja wetu, tuwahakikishie tu oda zenu zitafika kwa wakati katika muda ule ule ambao tuliopangiana. Na pia kwa wale wawekezaji, ni watoe wasiwasi, mambo yako vizuri, najiamini, kazi naiweza. Kwa hiyo msiwe na hofu. Niwaambie jambo moja ndugu zangu, mtu akitaka kukuangusha chini kwa hatua moja, Unatakiwa upige hatua tatu za mbeleni ili kumwonyesha sio tu unaweza, bali una juhudi na unaangalia mbele zaidi kuliko kiwango chake cha akili yake kilipofikiria. Kwa hiyo yangu mimi ni hayo tu, niwashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza hadi muda na wakati mwingine tena, na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, baada ya siku 3 Gonzale Enterprise itarejea katika majengo yake kama kawaida. Asanteni sana.
Mama Andrea, unaona Larry atapona, atatoka salama. Hawa watoto wetu, mapenzi waliopendana ni mapenzi ya hali ya juu. Hebu angalia, Andrea amelala pale, ametoka kumtolea mume wake figo. Ina maana Larry yangu amepatiwa uhai na mke wake. Wakati mimi nilikuwa najaribu kuharibu, wao ndo walizidisha upendo zaidi. Mama Andrea, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Sikujua kitu ambacho nilikifanya. Nilijawa na chuki, na unajua binadamu unapokuwa na chuki na mtu, kila kitu chake unajaribu kukichukia, hata kama ni kizuri. Mama Andrea, nakuomba msamaha na nakuahidi sitorudia tena zile tabia zangu mbovu mbovu. Nitampenda binti yako kama alivyokuwa wa kwangu. Mama Andrea, nakuomba mama, nakuomba.
Mama Larry, nakuelewa, ulikuwa ni mzazi na uliogopa sana kuhusiana na kijana wako, lakini wacha nikuambie, hayo yote yamepita. Inabidi ujisamee nafsi yako ili uweze kuendelea na maisha. Yalitokea, yametokea. Kinachotakiwa ni sasa hivi sisi kuweza kusonga mbele, na Andrea na Larry watakuwa salama. Mimi nimeona watu wengi sana ambao wametoleana figo na wakaendelea vizuri. Hawa watoto wetu wanapendana na upendo wao umevuka mpaka. Kwa hiyo nikwambie tu kitu, usijali, mwanao atarejea. Najua mwanao ni nguzo katika maisha yako kama ilivyo nguzo yangu Andrea. Mama Larry, hatujawahi kukaa na kupiga story, lakini nakukaribisha nyumbani kwangu na pia ofisini kwangu muda na wakati wowote.
Asante Mama Andrea, nitafika pindi wakitoka hospitalini na kuahidi nyumbani kwako kutakuwa ni sehemu ya kwanza kuweza kufika. Umenifaa sana wakati wa shida. Marafiki zangu wote walikimbia, hata wale ndugu Larry aliyokuwa akiwasaidia nao walikimbia. Nimejua umuhimu mtu mwingine anaweza kukusaidia hata ambaye hujamtarajia. Nilitambua nyinyi ndo mngekuwa watu wa kwanza kuweza kunitupilia mbali na kuniacha na matatizo yangu, lakini nyinyi mmeshikana bega kwa bega na mimi mpaka leo hii, mpaka process nzima imefanikiwa. Mama Andrea, niseme nini zaidi ya kutoa shukrani zangu za dhati kutoka moyoni, ambazo hata kijana wangu angekuwepo hapa leo hii angezitoa shukrani hizo. Asante Mama Andrea.
Ha? Jamani, kukaa na wale wazee siku nzima inachosha. Ngoja nikatibue nyongo. Jamani, nikapate chochote cha mtima jamani, nikapate hata kaglasi kamoja ka wine. He? Jamani, vitu wanavyoongea hata haviko dunia hii. Baba anaongea vitu vyake, mama anaongea vitu vyake, basi mimi kichwa kinaniuma. Jamani, kuishi na wazee kazi. Wacha tu kwanza nikatibue nyongo, labda akili inaweza ikanikaa vizuri, nikafika pale nikajidai malaika. He, namuomba Mungu huku nakokwenda nisije nikazidisha mambo, kwa sababu yule babangu ninavyomjua na hivi nishamwambia nimebadilika. He, sikinde wa ukae. Jamani, atanikuta haya mambo huku. Jamani, nataka mambo mazuri, nataka kupewa mirathi na vitu vingine kama hivyo. Huku jamani, nataka pombe. Nitafanyaje sasa? Niombeeni jamani niweze kuacha, kwa sababu mie jamani, Sikinde sijui Fatuma Kibadule jamani, Fatuma Kibadule umenivaa kama nini? Mzee asubiri kwanza kidogo, Sikinde anakuja, anakuja taratibu.
Maua, usiniletee upumbavu kabisa. Umesikia we mwanamke aliyekwambia uanze kumletea Blessing maneno ya ajabu ni nani?
Hivi Maua, umesahau huyo mtoto alivyokubeba? Umesahau wakati tunatafuta huyo mtoto ndo ambaye alikuwa furaha yetu hapa nyumbani? Leo hii unataka kumfukuza aende wapi? Kile kituo cha watoto yatima chenyewe kilishaondoka, unataka kumpeleka wapi? Ulichukua ukasema ni mtoto wako na tutamkuza kama mtoto wetu, na sijakwambia ukamwambia Maua kwamba sisi sio wazazi wake, kwa sababu mimi ni baba yake mzazi niliyemzaa huko nje. Hata kama wewe humtaki, nitasema tu nimempatia jina langu mimi Blessing, mimi ndi baba yake. Nikukute hata siku moja unamwondoa huyu Maua na kumwambia maneno machafu kama uliomwambia leo. Nasikia wewe mwanamke, nitakutupa huko nje kama takataka ambayo inasubiri kukauka ili iunguzwe. Mwangalie kwanza, mwanamke, umekosa sura, umekosa umbo, umekosa akili na kila kitu. Uko kama mwanaume mwenzangu, alafu bado unanipigia kelele. Wacha nikwambie, kama ni jeuri kwa sababu nimekuacha hapa, nimekuonea huruma kwa sababu ya hawa watoto ambao una kazi ya kuwapigia kelele kila wakati. Nitakutupa huko nje. Puzi mkubwa wewe, huna akili timamu katika akili yako. Na kama unafikiri kwamba Chris nitakugaia vitu ambavyo nimeteseka navyo, umepoteza tena, umepotea ramani. Na ngoja nikwambie, Nitakudhalilisha na kukuacha huna kitu chochote, na ndipo utakaponijua mimi ni mpogo, shetani wa miguu saba wewe.
Naona huyo takataka ameanza kukwambia maneno, si ndio? Chris, nataka umwambie ukweli, ajue ukweli yeye hahusiki katika hii nyumba, kwa sababu kila wakati sehemu ambapo amekaa yeye alitakiwa akae mwanangu. Anakaa nani? Yeye kama nani? Hiyo ada anayotumia yeye tulitakiwa tule hapa katika familia. Una kazi ya kuleta vipesa vidogo vidogo tu, pesa za kubadilishia mboga, alafu unanitishia mimi. Na kwa taarifa yako, ukifikiri kwamba mimi Maua nitaondoka katika hii nyumba, wacha nikwambie, siwezi kuondoka kwa sababu mimi ni mke halali kabisa. Ndio maana unaleta mawara wako waje wanipige, si ndio? Waje wanipige, alafu unajiona fahari eti mwanaume. Chris, nitakurudisha gerezani kule ambapo ulipokuwa, na sijawaambia watoto wako mahali ambapo ulipokwepo. Mhalifu mkubwa, mbakaji, umevalia ngozi ya kondoo.
Wacha nikwambie we mwanamke, naona unachelewa. Waambia watoto. Unafikiri kuna mtoto ambaye atakuamini wakati kichwa chako tayari nimeshawambia ni punguani? Unafikiri atakuamini? Na guess what? Tena umenipa wazo, nitakushangaza maisha yako yote. Na kuanzia sasa hivi hakuna pesa ambayo itatoka mfukoni kwangu ule wewe. Watoto wangu nikitaka wale nitawatoa nje, watakula na kushiba na kurejea. Wewe utakufa ukiwa umeteketea. Nenda katafute kazi ufanye, ikulishe. Wewe si jeuri, mimi ndo mwanaume na kidume jeuri kuliko ulivyokuwa wewe.